Siku ya jana imetoka taarifa kutoka klabu ya Yanga wananchi. Nimeona updates mbalimbali juu ya kesi ambazo zimeendelea kuwakabili klabu ya Yanga. Sasa unaambiwa baada ya Augustine Okrah kushinda kesi yake ya madai dhidi ya klabu ya Yanga, Hafiz Konkoni naye ameshinda kesi yake. Leo siku ya jana Oktoba 7, Yanga wamepokea barua kutoka FIFA kuhusu maamuzi ya kesi hiyo. Wote walifungua kesi ya kudai fidia zao baada ya kuvunjiwa mikataba yao pasina kufuata taratibu za kimkataba na sheria pia. Kwa hiyo Yanga jana wamepokea barua kutoka FIFA kuhusu maamuzi ya kesi hiyo ya Hafiz Konkoni. Augustine Okrah alishinda, Hafiz Konkoni naye ameshinda kesi yake na anabidi alipwe fidia zake. Nimeona hili sakata limeibua hisia tofauti sana, hasa kwa mashabiki wa Yanga ambao mara kadhaa wamekuwa wakilalamika kwa nini wao kesi kila siku na wamekuwa washindi katika kesi zao. Huyu hapa anasema, nataka kusomea baadhi ya comments uweze kusikia majibu ya wadau kuhusiana na hizi taarifa. Anasema ila Yanga hatuna mwanasheria, huo ndio ukweli. Wameandika hivyo Yanga. Anasema hivi huwa wakili wetu ni wakili au dalali? Anasema utopolo wabadili mwanasheria. Anasema hii timu yangu bana da. Anasema hii timu ya wenyewe hadi kero sasa. Anasema hii timu itawaua watu wengi kwa violo. Anasema hacha tudaiwe tu. Anasema kila tukikaribia kuwapasua makolo wanakuja na propaganda za kujifariji. Anasema hawawezi kutuvuruga hawa. Anasema kwani hapo shida ni ipi? Mbona hata Mbappe ana madai na PSG au waandishi wa hii nchi ni au basi. Akaishia hivyo akisema ikikaribia tu dabi Yanga anadaiwa. Anasema kwa msaada upi sasa huo? Anasema waacheni wapumue bana, kutwa madeni hawa. Anasema kwa hiyo na yeye anadai kibunda kinene kabisa au chembamba tu. Na wasiwasi na injinia, hawa wachezaji wanaovunjiwa mikataba ana maslahi yao binafsi. Kwa nini kila Yanga na FIFA alafu kuna mwanasheria anayelipwa mshahara kila siku huwa anashauri nini kabla ya mkataba ya wachezaji kuvunjwa? Mdau anauliza hapo. Anasema mwanasheria wa Yanga anachoweza kushinda ni kushinda online tu, lakini kesi thubutu yake. Anasema unakuta mashabiki analaumu uongozi, lakini hajui kwa uongozi anapambana kwa kila hali. Ni sawa na makampuni makubwa yana mafanikio, lakini wana madeni. Ikishakuwa makubwa madeni kawaida, almuhimu kuyalipa hata kama sio kwa wakati. Leo hii Mazembe kuzuiliwa kusajili, hausikii wanafiki wakicheka, lakini Yanga sasa kimsingi tushazoea haya mambo. Anasema kina Konkoni walikuja kutubana tu. Anasema this is nasty from the club. Anasema sawa mchambuzi. Anasema waende huko namna hamna wachezaji. Anasema yani Yanga kama kawaida genge tu la wahuni. Anasema we mtu mwenyewe anaitwa Konkoni akwende kwao. Anasema hakuna mtu anakula za bure kama wanasheria na toka dini da. Anasema tuko nao sambamba hawa mwiko wa nyuma. Anasema kwani mwanasheria wa Yanga anafanya kazi gani? Mbona kesi zote anashindwa tu? Anasema Yanga haina mwanasheria nini? Anasema basi sawa, ngoja tumalize mechi yetu tarehe 19 alafu tuwalipe fedha zao. Anasema mkiambiwa Yanga ni klabu ya pombe za kienyeji muwe mnaelewa. Anasema hizo sio kesi nyie waandishi, mnafikiri Yanga hawajui wanachokifanya. Muhimu Yanga sasa hivi imara bas by mengine ziada tu. Anasema kuna kazi nyingi, hata udalali unalipa, mbona sio lazima kung'ang'ania nafasi. Anasema shauri zao watajua wenyewe na timu yao. Anasema M2 toeni upuuzi wenu. Anasema kila tukikabilia mechi ya makolo wanakujaga na hii ajenda, mwisho wa siku tunaonyosha na habari inakufa tarehe 20. Anasema mguseni sasa Kagoma muone kitachotokea. Anasema hamwezi kutuvuruga, tuna focus na mechi yetu tupate pointi. Anasema Yanga sheria hakuna kabisa, yani wanavunja tu mikataba hovyo hovyo. Huyu anasema kumekucha.
Utopoloni anasema se ni shida hii timu yangu. Anasema TP Mazembe walikuja kujifunza haya mambo, nao ni full kesi tu. Anasema hamtutoe mchezoni, tunawajua ni mbinu tu hizo, sisi ndio Yanga. Taratibu naanza kumuelewa mzee Magoma. Anasema mbona hizo story ni za kawaida sana, ila ninyi mnajifanya waandishi mnazifanya ni taarifa hizi, taarifa mbona hazipo nchi nyingine? Anasema mbona inajulikana kama tunadaiwa tu, na hata Gift Fred atajitokeza, ila tutalipa, maana hata sisi tunalipa pia wachezaji hawatupati tulichotarajia, so hakuna namna zaidi ya kuvunja mkataba na kulipa kidogo kidogo, halafu wengine wanadai balaa wakati viwango vilikuwa ovyo. Anasema mwanasheria wa Uto bwana anashindwa hadi na Concord. Anasema unajua wewe huna akili, yani huyo anayewatumia waambieni amefeli. Mkiona mechi ya Simba na Yanga mnaanza kuleta haya mambo. Anasema wazee wa kudai kwa kesi huko FIFA. Anasema ikikaribia dabi lazima kuzuke jambo. Mwaka huu bado tupo na nyie jino kwa jino, hamtotutoa mchezoni huko. Tushavuka, jukumu letu ni kuwabana zaidi ya spana. Anasema ila kesi ya juzi tuligombania mchezaji wa Simba ndio nilijua hatuna mwanasheria. Anasema wanaoshinda kesi hawaoni wachezaji wa TP Mazembe mpaka wamefungiwa kusajili, endeleeni kusambaza ujinga. Anasema kwani Yanga huwa wanafanyaje, mbona sielewi? Anasema Yanga again, my God, why Yanga, we need changes. Anasema FIFA watatuchoka sasa Yanga. Anasema haituhusu tarehe 19 kifo kiko pale pale. Anasema hakuna tabu, si wanadai watalipwa, ndio maana ya usajili. Huyu hapa anasema hakuna matata, pesa ipo, sio yule tajiri lialia aliyesema I bought Simba 5 years. Kolo wote hawajui Kiingereza hata hakuna aliyeuliza Simba ni mali ya Mudi Janja na anaitumia kama apendavyo. Kolo wala hawana habari. Simba akifungwa na Yanga hana deni tena. Anasema si mnatuambia ni klabu ya mfano. Anasema hizi ndiyo raha tunazozipenda wanayanga, lazima tujue kwa lolote lile. Anasema Wauni FC wanajivunjia tu mikataba na wanasheria wao. Anasema tukiwafunga ndio mjue na hizo porojo zenu. Kwa muda huu tuko bize na maandalizi ya kuwakamua hao Simba. Anasema ila dokta anasema waambie wajikusanye madeni yao yafikie 1B waje tuwalipe kwa pamoja. Kwa hiyo ukijaribu kufuatilia comment zimekuwa nyingi sana mara kabla ya Yanga kuwa na madeni kila siku. Hafiz Konkoni naye ameshinda huko kesi. Wasi wa comment tuachie hapo. Sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.